25,
It's not that Jesus was born in the 25th of December.
tarehe yoyote ambayo Yesu alizaliwa ndani.
Any date that Jesus was born in,
Furaha yetu ni kwamba Yesu alizaliwa.
our joy is that Jesus was born.
Haleluya!
Amen.
Hatujali siku ambayo alizaliwa,
We don't care the day that he was born.
lakini sisi kama Wakristo
But us as Christians,
furaha yetu ni kwamba Yesu Kristo alizaliwa, alikuwa Mungu, akavaa mwili, akakubali kukuja kuishi na sisi,
our joy is that Jesus Christ, he was born. He was God. He put on the flesh. He chose to come and live with us.
akakubali kukufa ili kwamba sisi tuokolewe.
He decided to die so that we may be saved.
Oh, haleluya!
Praise God.
Hiyo ndiyo furaha yetu.
That's our joy.
Hatuna lazima ya kufanya ubishi
We don't have anything to argue about
ya kwamba tarehe gani alizaliwa.
on which date specific he was born.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unajua watu wengi,
You know, a lot of people,
wazazi wetu hawakwenda shule.
our parents never went to school.
Haleluya!
Amen.
Mama yangu amezaa watoto kenda.
My mother gave birth to 9 kids.
Iko ngumu sana kuambie huyu alizaliwa tarehe hii, huyu alizaliwa tarehe hii. Hajui tena.
It's really hard for my mother to mention the dates the children were born.
Lakini furaha yake ni kuona kwamba alituzaa
But the joy is that she gave birth to us and to see that we live.
na kuona kwamba tunaishi. Tukimzunguka
If we surround her, she feels empowered.
anajisikia iko na nguvu. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Furaha yetu ni kwamba Yesu alizaliwa.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Na moja kwa moja tunaenda kwenye neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo.
We're going to go into the book of Genesis.
Mwanzo sura ya kwanza
Genesis chapter 1.
na verse yake ya 26.
Genesis chapter 1 verse 26.
Hapo ndipo tutasoma. Haleluya.
Genesis chapter 1 verse 26 says this way. Then God said, let us make man in our own image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea and over the birds of the air, over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Amen.
Haleluya. Ulikuwa ukisoma haraka haraka. Mimi nitasoma polepole. Haleluya. Mwanzo sura yake ya kwanza mstari 26 inasema hivi. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen. Haleluya. Mungu akaongea.
God spoke.
Hapana mwanadamu aliongea.
Not a man spoke.
Mungu akaongea.
God spoke.
Na Mungu akasema, tumfanye mtu
And God said, let us make man
ambaye anayetufanana,
that will look like us,
ambaye ana sura yetu.
that have our appearance, our face.
Haleluya. Na huyo mtu tutampatia authority,
And that man, we will give him authority.
madaraka ya kutawala kila kitu chochote
Authority. Dominion to control and to lead everything.
ambacho kinachokuwa kwenye nchi,
Everything upon the earth.
na hata samaki ambazo zinakuwa chini ya bahari, huyu mtu atakuwa na uwezo juu yazo.
Even the fish that is in the sea. This man will have authority, dominion over it.
Kila nyama yoyote inayotembea juu ya nchi, huyu mtu atakuwa na uwezo juu ya hiyo nyama.
Every animal that walks on the earth, this man will have dominion over the animal.
Oh, haleluya!
Praise God.
Mungu wakati alituumba alitupatia uwezo ya kutawala dunia.
When God created us, he gave us authority to control the earth.
Haleluya!
Amen.
Kutawala dunia haiko kazi ya Mungu.
To dominate the earth, it's not the work of God.
Mungu ameisha tupatia ile kazi.
God has given that job unto us.
Haleluya!
Amen.
Dunia wakati Mungu aliiumba, Biblia inasema ilikuwa kama kitu ambacho hakina Form.
When God created the earth, the Bible says The earth was formless.
Hallelujah.
Amen.
Na Mungu akasema maji ikue.
And God said, let there be water.
Na Mungu akasema mwangaza ikue.
Let there be light.
Hallelujah. Na mwangaza ikawa.
Amen. And there was light.
Hallelujah.
Amen.
Siri
The secret,
no miji
a city, yeah.
city ni town. Yes. Town haiko Mungu ndio alizijenga.
A city is not God who designed them.
Hallelujah.
Amen.
Ni wewe na mimi ambaye Mungu alipatia kazi ile ya kujenga mji
It's you and I that God gave that dominion to design a city and to dominate the city.
na kuweza kuitawala. Hallelujah.
Amen.
Mungu alimpatia mwanadamu ambayo ni wewe na mimi uwezo ya kupata hata majina madogo madogo.
God gave a human being, that is you and I, the authority even to name little things.
Kuna hizo samaki ambazo ziko kwenye bahari,
There are those fish that are in the water.
jina yazo ilitoka kwa mwanadamu.
The names of those names came from men.
Haleluya!
Amen.
Kuna hizo ambazo ni nyama ndogo ndogo, ni kama vilulu,
They are those small animals. They are like insects.
jina yazo mwanadamu alizipatia jina.
The name, a man gave them the name.
Haleluya!
Amen.
Mpendwa, sikiliza nikuambie, nafasi yote ambapo utakuwa,
Beloved one, listen. In every space you will be at, if it's Spokane, if it's Chaka, I don't know where and where, God gave you authority.
ikuwa Spokane, ikuwe Chaka, ikuwe sijue wapi kule, Mungu alikupa uwezo, uwezo ya kutawala, uwezo ya kuongoza, uwezo ya kuadministrate.
The authority to dominate, the authority to lead, the authority to administrate.
Haleluya!
Praise God.
Mungu alitupa uwezo ya kujua kwamba hapa ndio kutakuwa mfereji.
God gave us authority for us to know
Ni channel.
the what?
Channel, water channel.
Shalom. God gave us the authority to know here is where it's going to be the water.
Na hapa ndio kutakuwa barabara.
And here is going to be a road.
Usingoje Mungu akuyefanya hiyo kazi.
Don't wait for God to come and do the work.
Hiyo ni kazi ambayo tayari Mungu ameshatupatia.
That's the work that the Lord has given you and I.
Haleluya.
Amen.
Kujenga nyumba kama hii ambayo tunayokuwa ndani
To build a house, like the building we are in right now, it's not the work of God.
haiko kazi ya Mungu. Mungu ameisha kutupatia hiyo kazi.
God has given that job unto us.
Haleluya.
Amen.
Mungu akatuchukua akatuweka kwenye shamba la Edeni,
God took us and he took man into the Garden of Eden, a good place
nafasi nzuri sana ambaye alikuwa ameweka kila chakula chote
that have put it all food
na kila condition ambayo mwanadamu anaweza kuishi ndani.
and every condition that a man should live in.
Mungu akatuweka hapo ndani, na Mungu akatuambia hii shamba muilime
And God put man in there. And God said unto the man, this garden, no,
cultivate,
cultivate
na pia muitunze.
and take control of it.
Haleluya. Muilime na pia muitunze.
Cultivate it.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa responsibility yetu.
That was the responsibility.
Lakini Mungu akatuambia ya kwamba hii mti ambayo unaiona
And God spoke to us. He said, on this tree,
msiiguse wala msiikule.
don't touch or don't eat from this tree.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri pale tuko pamoja. Vitu yote mnaweza kuvigusa, mnaweza kuvikula, lakini hii mti siku yenye mtaikula,
Everything you can touch, you can eat, but this tree, indeed from the day you eat, you shall surely die.
hiyo siku mtakufa. Huyo ni Mungu alisema.
That's God who spoke.
Haleluya.
Amen.
Na unajua Mungu hawezi kusema uongo.
And you know God cannot lie.
Mungu hawezi kusema uongo, na neno yake haiwezi kurudia.
God cannot lie. And his word cannot go back.
Kitu kenye Mungu alisema
The word that God has spoken,
atabakia nyuma ya neno lake mpaka hiyo neno itimilike.
he will stay behind his word until his word fulfilled.
Hata kama miaka ingelipita, Mungu hawezi kudanganya.
Even if years steps on, God cannot lie.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kweli tulipokaa katika shamba la Edeni,
And indeed, when a man was in the Garden of Eden,
alifanya mambo yote akichunga shamba,
he did everything to cultivate the garden.
lakini alikuwa anaweka kwenye kichwa chake
But he always kept in his head
ya kwamba hii matunda iko kwenye mti hii.
that on the fruits on this tree, God spoke
Mungu alisema hii matunda tusiiguse na tusiikule.
not to touch this one and not eat from it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusiiguse na tusiikule.
We shouldn't touch and we shouldn't eat.
Lakini Biblia yangu inasema
Now my Bible says,
mtu ambaye Mungu alimwambia
a man that God spoke to
alikuwa Adamu.
was Adam.
Haleluya.
Amen.
Lakini badala ya pale Mungu akamtengenezea msaidizi
And after that, God made a helper.
na wakaishi pamoja kwa amani na salama.
And they lived together in harmony and unity.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitu gani kilitokea?
But what happened
Wakati ambapo mama alikuwa akitembea,
when the wife was moving around,
anaona matunda vizuri, anaona mimea mizuri.
looking onto the good and the beauty, and looking on the beauty of the garden, praise God.
Haleluya. Akasema hapana, na mimi lazima nipeleke chakula nyumbani.
He said, I must take food at home.
Unajua mambo ya chakula ni mambo ya shida. Mama akasema, mume wangu tu ndiye analeta chakula nyumbani, na mimi leo nitaleta chakula nyumbani.
Only my husband brings food at home. Me too, I'll take food today.
Haikukuwa wazo mubaya, lakini haikukuwa kazi yake
It wasn't a bad thought, but that was not her responsibility
kuleta chakula nyumbani.
to provide food at home.
Haleluya.
Praise God.
Mama akasema hii tunda inang'aa sana.
And the wife said, this fruit.
Akaingia akakata hiyo tunda na akasema, leo na mimi ninaleta rasio nyumbani.
She took the fruit. And
Akakuja kabisa na furaha yote.
I'm providing with all.
Na alipokuja nyumbani akaipresent kwa mume wake.
And when she went back home, she presented it to the and the husband, where did you get it?
Mume wake akasema, mbona huyu unatosha wapi? Akasema nimekutana mti nzuri sana, nimepata hii matunda.
I found a beautiful tree and I took.
Hii ndio tutalalia leo.
This is what we'll have for dinner.
Wake akasema, isikuwa nakata ile mti tuliyokatazwa.
And don't
Anasema no, kula kwanza.
like, eat first.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, jinsi Mungu alivyotuumba, aliweka responsibility tofauti ndani yetu.
Beloved one, the way God created us, He put a different responsibility in us.
Kuna kitu ambacho mke wako anaweza kukifanya,
There are things that your wife can do, but you can do.
wewe huwezi kukifanya. Kuna kitu ambacho mimi ninaweza kufanya,
There are things that I can do, but the wife can do.
mke wangu hawezi kukifanya. Njoo jinsi Mungu alitudesign.
That's how God designed.
Mungu aliweka utofauti kidogo katikati yetu.
God pressed a difference between us.
Kuna nguvu ambazo ninazo, mke wangu hana nazo.
There is strength that I have, but the wife does not.
Kuna nguvu mke wangu anazo, mimi sina.
There are strengths that the wife has, but I can't have.
Haleluya!
Amen.
Hivyo ndio Mungu alituumba.
That's how God created us.
Kuna kitu ambacho kinaleta shida hapa Marekani.
There is something that brings a problem here in America.
Haleluya!
Amen.
Wakati mama analeta chakula nyumbani,
When mother brings food at home, provides.
ninataka niwaambie vijana,
Let me tell the youth,
mke wako akienda kufanya kazi
if your wife goes to work, it's good.
ni vizuri sana, lakini nakutakia kwamba usitegemee pesa yake,
But don't rely or depend on her money.
ya kwamba oh, mimi najua pesa ya mke wangu iko inakuya.
That I know the money is coming.
Hilo vitu italeta ugomvi nyumbani.
That will bring a fight at home.
Haleluya!
Amen.
Huyo mama hakukuwa design katika hiyo kazi.
The woman was not designed.
Gharama ya nyumbani
The responsibility of at home,
Mungu aliiweka kwetu.
God pressed it on the man.
Ninakuambia nitaleta chakula nyumbani.
I tell you, I'll bring food at home.
Tangu nimeoa
Since I married,
18 years,
18 years,
naleta chakula asubuhi, naleta chakula magharibi, sijawahi complain.
I bring food in the morning, I bring food in the evening. I never complain.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ni kazi yangu.
Because it's my responsibility.
Lakini kuna mtu ambaye akifanya hiyo kazi yangu
But there is someone, if he does the same for only 1 year,
for only one year, kuna wakati anaweza kuambia haukuwa nafasi leo.
they will say, you didn't get that today?
Sasa sikujisikia mzuri.
I don't feel it.
Na jana hakujisikia mzuri.
And yesterday, and the day before that?
Na juzi hakujisikia mzuri. Haleluya.
Amen.
Maana haiko kazi yake.
Because that's not your responsibility.
Haleluya.
Amen.
Kazi yetu
Our
kama wanaume ni kuchukua gharama la nyumbani,
responsibility as men is to take
responsibility,
responsibility at home.
na hatuta complain,
And we should not complain.
hatuwezi.
We shouldn't.
Haleluya.
Amen.
Hata ukalipa shule,
Even when you pay daycare or school, you pay rent, you pay car loans, to the man
unalipa nyumba, unalipa gari, kwa mwanaume anasikia happy,
feels happy.
lakini kwa mama haiko kazi yake.
But to the mother, that's not her job.
Haleluya. Fungua Biblia zetu.
Let's open our Bible.
Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura 3.
Genesis chapter 3.
Na mstari wa 14.
Genesis chapter 3 verse 14.
15 na 16.
14 to 16.
Yeah.
Genesis chapter 3 verse 14 to 16.
14. Yes.
Yeah, man. 14, Genesis chapter 3 verse 14 to 16.
14, Genesis 14,
No, chapter 3, 14.
Chapter 3.
Genesis 3, 14 to 16
Yes.
Yes.
says,
Tufuatane vizuri.
So the Lord God said to the serpent, because you have done this, you are cursed now, you are cursed more than all cattle, and more than every beast of the field. On your belly you shall go, and you shall eat dust all the days of your life. And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. To the woman he said, I will greatly multiply your sorrow and your conception. Says, in pain you shall bring forth children. Your desire shall be for your husband, and he shall rule over you.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Tusome Kiswahili. Mwanzo sura 3:14 nasema hivi. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako, nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto wako, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako, naye atakutawala. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni neno la Mungu.
Amen.
That's the scripture.
Nilitaka tu nikukumbushe ya kwamba mwanamke
I want to remind you that the woman
alifanya kazi kubwa sana
did a great job
katika plani ya wokovu ya maisha yetu.
into the plans of salvation of our life.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke alifanya kazi kubwa sana
A woman did a great work
kwa sababu Mungu alimwambia nyoka,
because God spoke to the serpent,
kwa sababu umefanya hii,
because you have done this,
mimi nimekulaani.
I have cursed you.
Siku zako zote za maisha utatembea kwa tumbo,
All your entire life you will crawl on your belly.
na chakula chako itakuwa mavumbi.
On your food shall be dust.
Lakini neno la kufuata
But the second word, that's why I want us to follow each other.
pale ndio ninapenda tufuatane vizuri. Mungu akasema, na mimi nitaweka uadui katikati yako na huyo mwanamke.
Then God said, I'll put enmity between you and the woman.
Uzao wa huyo mwanamke
The seed of the woman
itaponda kichwa chako.
will bruise your head.
Haleluya.
Amen.
Pale ndio kwenye tunataka tuingie.
That's where I want us to go.
Yesu Kristo hangeliweza kuapia kwa hii dunia
Jesus could not appear on this earth if there was no woman.
kama mwanamke hangelikuwa. Haleluya.
Amen.
Mungu alisema,
God spoke,
kwa sababu siwezi kuvunja neno langu,
because I cannot destroy my own words,
siwezi kukamata mtoto wangu wa pekee
I cannot take my own child
na nimuweke ndani ya dunia
and put him into the world without a body.
pasipo hii mwili. Lazima akuwe na mwili ili kwamba afanye ukombozi wa binadamu.
He must have a body so that he can bring salvation to men.
Pasipo mwili ilikuwa haiwezekani.
Without the body, it was not possible.
Haleluya!
Praise God.
Na Mungu alimwambia, kwa sababu huyu mama umemdanganya,
And God spoke, because you've lied to the woman,
mimi nitatumikisha huyu mama.
I will use the same woman.
Haleluya!
Praise God.
Nitatumikisha tumbo ya huyu mama, na kitu kitatoka ndani ya huyu mama,
I will use the belly of the woman, and what shall come out of the belly
hiyo kitu itakumaliza lote.
will for surely finish.
Haleluya!
Praise God.
Kitu kitatoka kwa tumbo ya huyu mama
What shall come out of the belly of the woman
kitakutendea kitu ambacho hautasahau.
will really do harm to you.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Praise God.
Mwanamke, hatuwezi kuongea wokovu pasipo mwanamke.
A woman, we cannot preach on the topic of salvation without mentioning a woman.
Haleluya!
Amen.
Dunia haiwezi kuendelea pasipo mwanamke.
The world, it cannot continue without a woman.
Kama tu tuna spend 20 years bila mwanamke,
If we spend 20 years without a woman, the world is done.
dunia inaisha. Haleluya!
Amen.
Mungu aliweka siri za ajabu
God puts really great secrets into a woman.
ndani ya mwanamke. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa roho, na kama roho hangeliweza kutuokoa.
The Bible says that Jesus, he was a spirit. And him as a spirit, he couldn't save us.
Haleluya!
Amen.
John anasema
John speaks and said,
ya kwamba neno alikuwa kwa Mungu,
he said, the Word was with God,
na yeye neno alikuwa Mungu, na neno akakubali kuvala mwili.
and the Word was God, and the Word became flesh.
Haleluya!
Amen.
Huyo neno akaingizwa ndani ya tumbo ya mama.
The same word was put into a belly of a woman.
Hakuna mwanadamu anaweza kufasiria
Nobody can interpret.
jinsi hiyo ilifanyika.
Nobody can interpret.
Hakuna dokta anaweza kufasiria.
No doctor can translate that.
Na hiyo ni moja ya siri ya wokovu.
That's one of the secrets of salvation.
Kila Mkristo anatakiwa kuamini ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Every Christian, they must believe that Jesus Christ was born by the power of the Holy Spirit.
Hakuna science inaweza kufasiria hilo.
No science can interpret that.
Haleluya.
Amen.
Bikira Maria alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
A virgin was found pregnant by the power of the Spirit.
Nani anaweza fasiria hilo?
Who can translate that?
Ni Mungu peke yake.
Only God.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo aliingia ndani ya tumbo
The Bible speaks and says that Jesus came into the belly of the woman,
na akakuwa na mwezi mmoja mpaka miezi 9
and he was 1 month, 2 months until the ninth month.
na akazaliwa.
And they gave birth to him.
Haleluya.
Amen.
Yesu akazaliwa.
Jesus was born.
Haleluya.
Praise God.
Sorry. Wakati mtoto wangu anazaliwa hapa
When my son was born, Regan, amen.
Regan. Haleluya. Wanganga walibishana na mimi sana.
The doctors and I, we challenged each other too much.
Waliniuliza mtoto jina yake nani?
They said, what's the name of the child?
Nikasema jina yake Regan.
I said, the name is Regan.
Akasema Regan na jina nyingine Kalumuna.
And they said, another name is Kalumuna.
Akasema hapana, hapana.
And they're like, what's the name of the mother?
Mama yake jina yake nani? Nikasema mama yake jina yake Justin Machara. Akasema oh, okay, Regan Machara.
And they said, Regan Machara.
Nikasema no, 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 no.
I said, no, no, no.
Nikasema hapana, ni Regan Kalumuna.
And I said, it's Regan Kalumuna.
Nasema hapana, huyu baby kama anavyozaliwa
And they said, this baby as is getting born
ni wa mama yake.
belongs to the mother.
Mkienda kwa government kumwandikisha jina, pale ndio mtaandikisha jina ya baba yake.
When you go to register the baby to the government, that's when you shall write the name of the father.
Nikamwambia sijawahi sikia kitu kama hicho.
And I said, I never had anything like that.
Munganga kaandika Regan Machara.
And the doctor wrote, and Regan Machara.
I was very mad. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So wanasema njoo hiyo inafanyika kwa mama wote.
And they're like, this is how it is to all.
Nikamwambia hiyo ni sheria mpya wale inakuwaka tu.
And I'm like, is that a new law or you have been there?
Hakuna wokovu inaweza kufanyika
There is no salvation that can happen without mother.
pasipo mama.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema huyu mama alimchukua mtoto kwa tumbo kwa miezi 9, na yeye mwenyewe hakujua kufasiria, kwa sababu kuna vitu vingine vya kiroho mpendwa,
The Bible speaks. This woman took a child in the belly for 9 months, and she never knew how to explain. You know, there is some spiritual stuff.
lazima ukue kiroho juu vielewe.
You must be spiritual in order to understand this.
Baba yake mimba hii ni ya nani?
And they're like, who's the father?
Anakosa atafasiria nini?
She couldn't even explain.
Anambia uko na boyfriend tunamjua Joseph.
We know you have a boyfriend. The name is Joseph.
Tuambie kama hii mimba ni yake.
Tell us, is he the one responsible?
Anasema hapana.
Like, no, he's not the one.
Unajua ilikuwa muda mzito sana.
It was really a tough time.
Haleluya.
Praise God.
Kwa wale ambao wamekomala Afrika, mtoto akibeba mimba ambaye hana bwana
For those who have been raised in Africa, if a daughter is found pregnant without a husband, it's really a heavy luggage onto their head.
ni muda mzito sana katika maisha yake. Kila kitu kibaya kyote tutampatia nacho.
Every single bad thing we will say to her.
Anaweza sikia hata kama jiue.
She can even feel to commit suicide.
Na tena akuwe na hajue baba yake na huyo mtoto.
And if she does not know the father, that will be a big problem.
Itakuwa shida kubwa sana. Kamati ya wamama itakuja kumsamisha, kamati ya wababa itakuja kumsamisha, washangazi watakuja kumuuliza, atajiuliza kama ajifiche wapi.
The committee of the mothers will come. The committee of the father will come. The aunties will come. And she will even, where can I hide?
Haleluya.
Praise God.
Na huyu mama alipitia muda mzito sana.
And this young lady also passed in a tough time.
Hata mchumba wake alisema ninataka nikutoroke,
And even Joseph was planning to run away.
huwezi kuniaibisha kama hivi.
You cannot destroy my reputation like this.
Mpenda vitu vya kiroho ni mtu wa kiroho anaweza kusikia.
Beloved, on the spiritual things is only for the spiritual man.
Na wakati alitaka akimbie, Roho Mtakatifu akamjia, akamwambia usimkimbie Maria, rudia haraka, mimba ambayo iko nayo
And when he was planning to run away, the Spirit of the Lord appeared. And he said, do not run from Mary. Return earlier. The pregnancy that she had is the pregnancy of the power of the Spirit.
ni mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Amwambia rudilia tena, mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
And Joseph said, repeat again. The pregnancy by the power of the Spirit.
Akaenda kwa dictionary angalia kama mimba hiyo inaandikiwa, hakutakuwa mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
And he went onto the dictionary and check if this is written. There is never pregnancy of the Spirit.
Akajiuliza, nitaambia baba yangu nini?
And Joseph said, what can I say to my father?
Haleluya!
Amen.
Kubeba vitu vya kiroho
To carry spiritual things, you must be a spiritual man.
lazima ukuwe mtu wa kiroho, otherwise unaweza kimbia.
Or else you run away.
It is easy kukimbia.
It's easy to run away.
Haleluya!
Amen.
Na watu walikuwa wanamwambia, watu walikuwa wanamsota kidole, wewe unaona yule kijana ule mwenyewe alikubali mimba yenye haiko yake.
And people were finger pointing. You see that guy? The one who took responsibility of a pregnancy that is not.
Watu, hiyo kitu ni ya nguvu sana.
That thing is hard.
Mimba ambayo haiko yako unaikubali, watu watasema kichwa chako haiko mzuri.
The pregnancy that is not yours and you accept it, they will say, something's wrong with your head.
Lakini Roho Mtakatifu alimwambia hii mimba uikubali na uichunge mpaka kisitazaliwa na mtoto umulee.
But the Spirit said, you must accept and until she gives birth and take care of the child.
It is not easy.
Sio vyepesi.
Kumtumikia Mungu, it is not easy.
Serving God, working for the Lord is not easy.
Hallelujah.
Amen.
Lakini hii yote ilifanyika juu ya shabaha moja.
All of this happened because of one reason.
Mungu alijifanya mwanadamu
God made himself a human being
ili kwamba wewe na mimi tuokolewe.
so that you and I can be saved.
Utawala ambayo tuliyopewa kwenye shamba la Edeni
The authority that we were given in the Garden of Eden
na shabaha ya Mungu kutuumba sisi,
and the purpose of God to create us, they already took away the authority from us.
tulikuwa tumenyang'anywa tayari. Tulikuwa tunaishi pia bila uzima.
We were living without life.
Unajua kifo iko mbili.
You know, there is two deaths.
Kuna kifo ya kiroho na kuna kifo ya kimwili.
There is spiritual death and there is a physical death.
Mtu anaweza ishi anatembea na anakula mzuri,
A man can live and walk around, but spiritually they are dead.
lakini ameshakufa kiroho. Haleluya.
Amen.
Sisi tulipoona
As we see with our eyes,
kwa macho yetu kila mtu anatembea tunasema iko mzima,
everyone that we see walking, we're like, oh, he's still alive.
lakini hapana.
But truly, no.
Mungu alisema mtakapokula hiyo tunda kwa hakika kukufa na mtakufa.
God said, the day you eat, indeed you will surely die.
Na ninakuambia walikufa.
And I tell you, indeed they die.
Hata kama waliishi, Mungu alikuwa amewaacha.
Even though they live, spiritually, God separated himself.
Na unajua Mungu akikuacha unaishi maisha ambayo hakuna Mungu.
And you know, if God separates himself, you will live a life empty without God.
Na hiyo maisha haiko maisha ya baraka, ni maisha ya kifo.
And that's not a blessed life. It's a lie. It's a deadly life.
Unakufa kiroho hata kama ungali unaishi.
You die spiritually, even though you're still alive.
Haleluya.
Amen.
Kama tunavyoenda kumaliza,
As we learn your sins and my sins,
dhambi zako na dhambi zangu zilimuweka Yesu avae mwili
they made Jesus to put on the flesh
na akuje kwa dunia hii ili kwamba wewe na mimi tuokolewe.
and to come onto the earth so that you and I may be saved.
Haujui upendo ya Mungu juu ya maisha yako mpendwa.
You don't know the love of God for your life.
Ungelikuwa unajua upendo wa Mungu juu ya maisha yako,
If you really indeed knew the love of God for your life, you would love God extra.
ungelimpenda Mungu tena zaidi. Haleluya.
Amen.
Yohana anasema Mungu alipopenda dunia,
John said, when for God so loved the world,
alipopenda dunia sana,
when he loved the world so much,
akakubali hata kumtoa mwanaye wa pekee,
he chose even to give his only begotten son,
ili kwamba kila yeyote atakayemwamini
that whosoever believes in him
asipotee bali awe na uzima wa milele.
should not perish but have everlasting life.
Haleluya.
Amen.
Yesu angelizaliwa, mimi na wewe tulikuwa tunaishi milele, tulikuwa tunaisha, tulikuwa na disappear, hakungekuwa uzima juu yetu.
Jesus was not to be born. You and I were finished. We were going to disappear. There was never life.
Lakini Yesu alikubali mateso yako,
But Jesus accepted your struggle,
alikubali dhambi zako kuzichukua,
accepted to take your sin so that you can have eternal life.
ili kwamba wewe ukuwe na uzima leo. Haleluya.
Amen.
Upendo wa Mungu juu yetu.
The love of God upon humanity.
Ninakuambia wakati Yesu alikuwa kwa msalaba,
I tell you, when Jesus was on the cross,
Biblia inasema Yesu alilia.
the Bible said Jesus cried.
Tena alilia kwa sauti kubwa sana.
He cried with a loud voice.
Kitu kimoja tu ndio kimfanya alie,
Only one thing made Jesus to cry.
kwa sababu Mungu alikuwa amemwacha.
Because there was a separation from God and him.
Wakati yote tunaishi na Mungu haiko pamoja na sisi,
Every single time we live without God in our lives,
tutapitia katika mambo mazito tusiyowazia.
we will pass into a hard life that we don't think of.
Yesu alilalamika kwa sauti kubwa akasema,
Jesus screamed and cried.
babangu, babangu, babangu,
He said, Eloi, Eloi, Eloi,
kwa nini umeniacha?
Rabba Sabachthani.
Ilikuwa ulizo nzuri sana.
That was a good question.
Kwa nini Baba umeniacha?
Why have thou forsaken me?
Maisha yangu yote sijawahi kusikia umeniacha.
In my entire life, I never seen separation.
Kwa nini leo umeniacha?
Why have you decided to leave me?
Alikuwa katika muda mzito ambayo haiwezi kueleweka,
He was into a hard time that could not be explained
kwa sababu Mungu alimwacha.
because the Father left him.
Haleluya.
Amen.
Katika maisha yako fanya vitu vingine vyote, lakini usiache Mungu akuache.
In your life, do everything. Do not allow God to leave you.
Tafuta Mungu kwa njia yako yote.
Seek God in every way.
Hakikisha unaishi pamoja na Mungu.
Make sure you live with God.
Hakikisha una feel presence ya Mungu katika maisha yako.
Make sure you feel the presence of God.
Ukiishi pasipo Mungu
If you live without God, it will be sorry.
itakuwa ni huruma sana. Na kumsalaba Yesu alisema, Baba, yote imekwisha.
And on the cross, Jesus said, He said, all is finished.
Yote imekwisha.
All is finished.
Hawa ambao walionyang'anywa watoto wako
The power that was taken away from them, I have restored again.
nimewarudishia wao. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio maana wewe na mimi tunaitwa watoto wa Mungu leo.
That's the reason you and I, we are called children of God.
Hiyo ndio maana mimi na wewe tunaweza ingia mbele za Mungu na tunafanya maombi na Mungu anatusikia.
That's the reason why me and you are accepted before the presence of the living.
Hiyo ndio maana mimi na wewe tunaweza kuomba Mungu na Mungu anakuambia, mwanangu, niko pamoja na wewe.
That's the reason why me and you, we can pray to the Father. And God will say, I'm with you.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Yesu Kristo alikufa juu yetu.
Because God died for us.
Haleluya.
Amen.
Alizaliwa akaishi kama binadamu
He was born and lived as man,
na pia akakufa.
and he died.
Na alipofufuka,
And when he resurrected,
katikati ya mikono yake
in the palms of his hand, there was a sign.
kulikuwa sign. Kwa sababu Thomas alimwambia haiko wewe.
Because Thomas argued and said, you're not the one.
Na akasema kama hauhakikishe ni mimi,
And he said, if indeed you're not sure I'm the one,
angalia katikati ya mikono yangu,
look into the palms of my hand.
angalia kwenye mbavu yangu.
Check my rib.
Kila Mkristo wa kweli
Every true Christian
iko na alama
have a sign
katika maisha yake.
in their lives.
Haleluya. Kila Mkristo wa kweli iko na alama.
Every true Christian
Iko na alama.
have a sign.
Hata Yesu aliporudia kwa Baba,
Even when Jesus returned to the Father, those signs they never went away.
alama hizo hazikufutikana. Unajua, ukikuwa mwanajeshi na umeenda kwa vita, hata kama ungepata risasi,
You know, when you're a soldier and you've went to war, even if you were shot,
kovu hiyo
the scar does not
haitokaki.
Hata kama unapona na ulishasahau,
Even if you're healed and forget, the scar's still there.
kovu itakuwa. Haleluya.
Amen.
Na katika maisha yetu ya kiroho ni hivyo.
And even our spiritual lives are like that.
Haleluya.
Amen.
Ninataka uende kuinamisha kichwa chako
I want us to bow our head
na mwambie Mungu asante kunipenda
and tell the Lord, thank you for loving me.
na asante kukubali kukufa juu yangu.
Thank you for accepting to die for me.
Sina kitu ninaweza kukulipa.
I don't have anything to pay you.
Unipe moyo ya kukutafuta.
Give me a heart to desire you.
Asante kumpiga shetani kwa nafasi yangu,
Thank you for defeating the devil on my behalf.
na asante kunikomboa kwa mkono wa adui
And thank you for saving me from the hands of the enemy and put me by your hand.
na kuniweka kwa mkono wako. Wewe ambaye ni mchungaji mwema, ninajua kitu kiko kwa mikono yako,
You who is a good shepherd, I know what is in your hand.
hakuna mtu anaweza kukipokonya.
Nobody can take it away.
Inamisha kichwa chako na tuombe Mungu.
Let's bow our heads and pray.
Inua mkono yako nafasi kwenye uko
Lay your hands up, raise your hand wherever you are.
na tuanze kumwomba Mungu.
And let us pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninainua taifa lako katika mikono yako. Asante Mungu kwa upendo mkuu ambao unaokuwa juu yetu. Asante kwa upendo uliotupenda hata ukukubali kuvaa mwili na kufanyika mwanadamu ili kwamba mimi nipate uzima. Asante kwa neema kuu ulioimwanga juu yetu ili kwamba kila atakayekuamini asipotee, bali awe na uzima tele. Weka upendo huu ndani ya mioyo yetu, upendo ya kutumikia, upendo ya kutafuta, upendo ya kuishi maisha matakatifu na upendo ya kutafuta uwepo wako katika maisha yetu. Asante kwa kumpiga adui ndani ya maisha yetu na kutupatia ushindi iliyonyang'anywa kwetu. Asante kwa neema kuu inayokuwa katika maisha yetu na upendo wa ajabu unayotugharamia. Tupatie upendo huu ili kwamba tuweze kumpenda ndugu na rafiki ambaye tunayekaa naye. Neno lako linasema, nisipompenda rafiki na ndugu ambaye ninayekaa naye, siwezi kukupendeza Mungu. Tupatie moyo ya kutafuta kukupenda na kushukuru kila siku ya maisha yetu kama tunavyokutumikia. Tunaomba hivi, tunaamini utafanya zaidi ya maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tuchapie Bwana makofi mazuri na vigelegele.
Let's clap our hands for the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Patia mwenzako mkono, mwambie Mungu wetu anakupenda sana.
Shake your neighbor's hand and say, God loves you so much.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunapofika muda mzuri kama huu,
As we reach a good time like this one,
ni muda ambao tunaenda kuingia kwenye kipindi cha meza ya Bwana,
it's the time for us to go to partake in the Holy Communion.
na kama vile tunavyojua
As we all know,
Yesu alisema
Jesus said,
kila wakati yoyote
every single time as you remember me,
mnavyonikumbuka mfanye kitu kama hii.
do this in remembrance of me.
Hallelujah.
Amen.
Wakati yoyote ile
Every single time
mnavyonikumbuka
when you remember me,
mfanye kitu kama hii.
do this.
Wakorinto wa kwanza.
1 Corinthians.